Dakika chache. Sema amen.
Amen.
Mchungaji, kama unaweza simama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Bayo, omba kwa neno.
Tuamini na tuombe kwa neno. Baba, katika jina la Yesu, tazama kwa utatu wewe ni Bwana. Ni mchana mwema, mwana wa Mungu, tunataka tukule chakula cha kiroho, mwana wa Mungu, tunaiweka mikononi mwako. Huyu mpanzi amesimama, anataka kupanda mbegu njema kwa watu wako Yesu. Umuondoe yaliyo yake, umweke yaliyo yako Mfalme. Nimeomba machache katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi mwema.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kabla sijazungumza, nashukuru sana kwa
Kitu sinataka nichukulie ukiwa mbele.
wale ambao walionipangia safari kwa ajili ya kuelekea makao makuu. Nimetembea vyema na nikarejea. Sema amen.
Amen.
Yale ambayo niliyoona kuwa ni magumu nilipata ya kwamba it is sorted out. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilitoka hapa kama nimechelewa na nikapata shughuli zote zimeisha. Sema amen. Nilipata shughuli zote zimeisha. Watu wamevalishwa makola, wengine wamevalishwa taji, wengine wamevalishwa everything that was supposed to be done. Nilipata imefanya nini? Imeisha. Sema amen. And I'm going to use this as an illustration. Nataka niitumie kwa ujumbe wangu huu ambao nataka niuzungumze. Sema amen. Nilipofika kule nilipata wale watu wanaotawazwa mareverend, ilifanyika kama jana yake. Unaweza ongea Kiluhya ama? Bwana Yesu apewe sifa. Nilipata ilifanyika jana yake.
Yani yanyora anyoye gakukoleka kare.
Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tulituma kitambo. Sisi ama ada tulishatuma kitambo,
Ifisi yatuma kare.
Ingwe.
na ilikuwa ya kwamba nikafuatilie
Garoweka te yarondele.
ili kwamba
Ikira
zile vitu ambazo nilizokuwa nimeitisha
bindu bakenyekana abe naye yaku
niende kuzipokea.
anziko inyola.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika vitabu
Kulondekana ni vikabu
majina yalikuwa yameandikwa.
nitakali kaandikwa.
Sema amen.
Amen.
Na yule ambaye anayesimama ili ayasome majina,
Mundu yale yakusingira asome.
inapatikana majina hakuna.
Garoweka na mita kabeoda.
Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia? Yaani majina yameandikwa, yako kwenye kitabu ama yapo kwenye diary, lakini yule anayesimama kuyasoma majina inapatikana ya kwamba the names are not available. Amen. Majina hayapo. Are we together?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na nikaambia kwamba kwa sababu umechelewa, vitu zako hautapata. Amen.
Amen.
Nikaitwa kwa hall, nikajumuika na wenzangu na wakaniambia kwamba chifu, umechelewa, vitu zako hautapata. Sema amen.
Amen.
You know what I told them? Niliambia kwamba hayo ni yenu. Sema hayo ni yao.
Yao.
Nataka kama, hebu songa mbele mama. Songa mbele. Shiti. Songa mbele. Naona hapo mahali penye upo ni kama haupo comfortable. Itachukua muda mfupi sana lakini ni injili nzuri.
Songa mbele. Sante sana, pigia makofi wanaposonga. Yes, Changirwa, songa hapa mbele mama. Songa hapa mbele. Hii ni yako hapa, hii ni yako. Hii ni kiti ya watu wakubwa hapa. Songa mbele, songa mbele. Josephine, songa mbele.
Yaani unaona kwamba umelipia, lakini unapoenda kuchukua vile vitu ambavyo umelipia, majina yako hayapatikani.
Unasikia? Bwana Yesu apewe sifa.
Unapata majina yako hayapatikani.
Hello.
Unaambia kwamba kwa sababu umechelewa, so kwa hivyo hautapata.
You know, my reply was,
Hayo ni yao, sema yao. But if spiritually I understand, if I kneel down na nikaomba, niko na imani ya kwamba majina yapo na vile vitu nilitaka vipo.
Amen. Somebody shout amen. Umaipanga, unajua kuna vyakula zingine unapanganga laini, sio? Ili upate, sio? Tulipokuwa high school unabeba sahani na kijiko, sio? Wale wenye walipitia. Unaenda kupata githeri. Eh? Ndio, sio? Sio mama? Wangapi walipitia hiyo? Josephine, au kupitia hiyo? Eh? Sema amen.
Umepanga safari ili uchukue nini?
Githeri.
Githeri. Sema amen. Na ukifika mahali pale, ukishachukua
inatikiwa amefanya nini? Sema shetani ashindwe.
Unatikiwa umefanya nini? Umemaliza. Sema amen. Hebu enda ufike mahali pale upate jina lako limetikiwa ili hali haujachukua chakula.
How will you feel?
Hapo ni vita.
I'm talking to people who have experienced this. Unahisi namna gani? Amen. Hata unaweza beba matawi kusema haki yetu, si ndio? Hello. Bwana Yesu apewe sifa.
Yaani nilipofika mahali pale nikapata jina langu limebakiwa, lakini mimi mwenyewe vitu vyangu sina. But I told the devil, you are a liar. Sema you are a liar.
I need to speak. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikaambia shetani ya kwamba wewe ni muongo, maana zangu lazima nichukue. Sema amen.
Afadhali nichukue zako kwa lazima kuliko uchukue zangu. Bwana wa kisali tawe. Sema tawe. Ama hata kama usikiagi Kiluhya sema tu tawe. Tawe sio jambo baya. Sema tawe. Sema amen.
Maana yale ambayo Bwana ametuandikia lazima tuyapate, lakini yale shetani ameandika siyo yetu. Sema not mine.
Because the failure is not our gadget, it is their gadget. Amen. Yale nimesema.
Failure is not my or our gadget, but it's their gadget. Sema amen.
Fungua nami John Yohana 8 Orimakasaka tulibasa Shikamori basaya. Yohana 8. Hata mstari wa 3. Yohana 8 mstari wa 3. Aliye na Biblia nataka asunguse.
Kwa imani nitasoma.
Yes.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea
Nataka usome kwa sauti ili hiyo nini isikike, kwa sababu we need to talk loud. Sometimes the word of God, we need to use it loud. Hii kitu haifanyi.
Yohana 8 anza mstari wake ni wa 3.
Kamora wasaka.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke.
Unajua, unaposoma maandiko, maneno ambayo yanazungumza the son of thunder John akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Biblia inasema ya kwamba alizungumzia habari ya Yesu wakati mji ule wa Yerusalemu ulikuwa umetawanyika. Sema amen. Na wale waandishi wa habari ni mojawapo wale maadui ambao walimfuata Yesu wakitafuta mbinu ya kumwangamiza. Sema amen. You know, everywhere that you are walking, you are walking with enemies. Yaani mahali unatembea, unatembea na maadui. Yesu alitembea na waandishi na wa habari. Sema waandishi wa habari.
Oh.
Wale ambao Yesu alitembea nao walikuwa ni marafiki, lakini maadui walitafuta mbinu ya kumwangamiza. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeiona unatembea na mtu namna hivi, unafikiri ni rafiki, kumbe ni adui. Ama umeitambua kitu kama hicho? Sema imani. Ama siku ile unatambuanga unasema ya kwamba
Ni heri akae.
Sometimes ni watu wengine hatutaki wakae, tunataka tembee nao ili tukafanikiwa wakiona.
Sema amen.
Hello? I don't know if you are together. Sema imani.
Naongea maneno haya nikiwa natambua ya kwamba nilipojipanga ninaenda kuchukua kora, kuna wale ambao waliokanyaga mbele wakisema mwana wa Kiswahili hatawahi pata, and right now they are shocked, maana nilipata. Sema amen. Ninakuambia hata mimi kama nilipata, even you, you will reach to your destiny.
Mashai. I am a preacher of God. So,
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Yaani wakatambua ya kwamba iwepo huyo, yeye mwenyewe alitoa hatua akasema ya kwamba mwanamke aliyefumaniwa kwa uzinzi basi agongwe na mawe, wacha tukampelekee.
Hivi yaani wanamjaribu kwa kile kitu alichokiweka marufuku. Eliza, umesikia maneno? Sema imani.
Kwa kile kitu ambacho Yesu alikikana, basi wanamjaribu na hicho kitu. Amen. Na hao maadui wamemsarau. Am I talking to someone? Na kuambia leo, haijalishi wamesimama namna gani, haijalishi they are strong how, haijalishi wamejipanga namna gani, but God is
more powerful than them. Amen. Wakamzingira wakitambua kwamba ataamua tumuue,
halafu tumgeuzie.
Unasikia?
Atasema tumuue, halafu
Halo, tuko mahali hapa kweli? Fanya namna hivi kama uko mahali hapa, fanya tu namna hivi. Halo, mnayepanga mtu na kitu, unafikiri ya kwamba hii kitu ni chake. Haswa hata niongee kwa ajili ya wasichana. Unafikiri ya kwamba huyu anakuambia wanapeleka, unachukua hapa message unapeleka hapa, unachukua hapa message unapeleka hapa, alafu baadaye unajipata wewe kumbe ndio uko ndani ya mtego. Aidha utamdanganisha hakuja mahali fulani ili kwamba nikuje nimpate. Unaambia mtu kuja twende ambahuti
Ambahuti punda. Wow, kumbe unaenda kichinjioni. Unaenda unafika mahali pale, hata siwache niende, acha tu kidogo, niende nichukue kakitu hapa nje. Mwenzako ndiye anakuambia, wewe unafikiri unamleta, kumbe ni wewe umejileta. Sema ishindwe.
Shindwe.
I talking to someone. Bwana Yesu apewe sifa.
Yaani yeye mwenyewe atoe kauli ya kumuua ili tumgeuzie. Sema watakula wao. Wakapanga yule mwanamke ambaye aliyefumaniwa ndani ya uzinzi, wakamleta mbele ya Yesu. Even though hata kama ni mtu mbaya, na kuambia leo wamemleta mbele.
We are going to see the judgment. Somebody shout.
Amen.
Yes, nipatie mami.
4.
Let it talk.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Sikia. You know what I like? Hata kabla wasongee Yesu, Jesus himself, he noticed. Yeye mwenyewe akiwa amepiga magoti. Biblia yangu inasema alipowaangalia alikuwa amejua yale ambao wamepanga, maana walipanga ili wamsaliti, walipanga ili wamuue, naye akawaangalia ndani ya mioyo akawatambua. Sema amen. Akawatambua. Jesus noticed, akajua hawa wamepanga kikosi ili ya kuniangamiza. I will not die. I will not die. Amen. Yes.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
They have started hitting on the bush. Wameanza kugonga huku na huku. Sema amen. Hello? Tunajulikana, mtu yoyote anayekanyaga mahali hapa atafanyiwa namna ile. Mtu yoyote anasema hiyo ni yao. Sema amen. Mtu yule ambaye atakayefanya namna hivi atakufa. Mtu yule ambaye atakaye uji hatunapeleka kwa sababu utakuiona. Sema Bwana Yesu, hiyo ni yao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ukishiriki mahali hapa na mtu amekuwekea torati ya kwamba usioleke mbele ya dada yako, usioleke mbele ya ndugu yako, waambie akisali amenikubalia. Amen. Amen. Yeye wakati kwa sababu anaishi tu kwa nyumba, hataki kukuja kwa kanisa hili ambalo ni la maombi linalohubiri injili ya kweli, yamenyetamutishira. Anaongea tu vitu zile za kitambo, za wale watu wa kitambo. Hatuwezi fanya kitu fulani kwa sababu mtu fulani hawezi, kwa sababu wazee waliamua. Wazee ni kina nani kama sisi ndio tuliosalia? Sema amen. Sema wapo. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mahali hapa hawajajenga nyumba, hawajatoa mahali, eh? Hawawezi fanya harusi, hawawezi oa kwa sababu si ndugu yake mkubwa, dada yake mkubwa, yaliwekwa na wazee, so tuwezi vuka. Wanasema si muache mila, si what blah blah, wanasema mila ni yao. Man. Wazee wakakusanyika wakamwambia Yesu ya kwamba huyu mama tumemfumania. Sema amen. Ati torati ya Musa. Sema torati ya Musa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana huyu mwanaume anaitwa Yohana akiwa amesimama kwenye kisiwa cha Patmo akitangaza habari njema katikati ya watu ambao waliotengana. Haya maneno aliyaandika akayaweka kwenye kitabu cha manabii akisema ya kwamba siku moja akisali atachambua. Nami leo nataka nichambue mbele yenu. Soma Biblia.
Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Ehe. Unasikia?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu.
Wewe unasema namna gani? Sema amen. Hello? Ati wewe unasema namna gani? Eh? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Umeiona mtu amekosa alafu anakimbilia kwako ili umsaidie. Sasa umcover so that unapomcover so anajua kwamba yale makosa yenye alitenda basi hata hukumiwa kwa sababu ako na wewe. Sema ashindwe. Hello? Hello? Bwana Yesu apewe sifa. Wakamwambia wewe unasema nini? Yesu akiwa anasikiza. Eh?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu.
Unasikia wakifanya nini? Wakimjaribu. Sema amen. Nakumbuka ya kwamba amekaa katikati ya maadui. Amen. Amekaa katikati ya watu wabaya, watu waluchi, watu wasinzi, umekaa katikati yao na umekuletea jaribu kuambia kwamba baba yako alikuwa anabeba hivi vitu. Sasa wakati umewadia, hata sisi tunataka wewe ubebe, na wewe unasema namna gani? Maana kama hutabeba, tunataka mtoto wako huyu mkubwa basi azibebe. Wewe unasema namna gani? Unasikia mama?
Na wewe unajua tu akisali anakuanga amepinga mambo ya uchawi, hataki. Sasa wanakuuliza ushauri. Unasikia haya maneno? Na wamekusimamia katikati ya wazee. Amen. I like this passage. Na nataka utumie hii neno siku ya leo. Hebu soma maandiko.
Ili wapate sababu ya kumshtaki.
Unasikia?
Ili wapate sababu. Haya maneno yakiandikwa, yakizungumzwa, Yesu mwenyewe ashatambua. Sema amen. Akajua kwamba hawa watu wamenipangia mipango mibaya, basi wamekuja kunijaribu. Mimi nakuombea leo ili kwamba kabla ya maadui kuja kukujaribu ukuwa umewatambua. Sema amen. Sema amen.
Lakini Yesu akainama.
Napenda mahali pale. I like that passage. When Jesus came to notice, yeye hakukubaliana, bali aliangalia mioyo akainama. Amen. Aliangalia mioyo akafanya nini? Akainama. Sema amen. Napenda maandiko yale. Yesu alipochunguza mioyo akajua watu hawa wako tayari kunimaliza, wako tayari kuniangamiza. Akawapeleleza, akawachunguza, akainama. Sema amen. Sema yeye mwenyewe aliinama.
Amen.
Aliinama.
Fanya namna hivi. Sema Jesus. Sema Yesu. Vile ulivyoinama ulikuwa umewatambua. Sema ulikuwa umewatambua.
Walikuwa.
Nami mchana wa leo ninaomba tu kibali. Fanya namna hivi. Sema naomba tu kibali ambacho ulichokuwa nacho, maana hakikutoka kwa mwanadamu, kilitoka kwa Roho, kilichokukufahamisha ya kwamba ni maadui. Na kuombea leo Bwana akufahamisha maadui wamekuja, wamekukalia kikao ili kukuangamiza, kuharibu ndoa yako, kuharibu kazi yako, kuharibu nyumba yako. Wacha yeye mwenyewe alipotambua, hata wewe utambue. Sema nitambue, sema nitambue, sema nitambue, sema amen.
The way alitambua. Mama director, I don't know if you are getting this message. Unajua ukiwa umekaa hapo, ukiwa umevaa kitambaa kama hiki, si wengi wanapenda, si ni ukweli? Si tusemezane ukweli? Hello? Si tusemezane ukweli? Wakiona Mrs. amevaa kitambaa kama hiyo, kuna mwingine ameanza kurusha threat. Sema amen. Kwa sababu washenda hanga. Wimbo wanaimbanga bachoini bachaya.
Kugenda.
Msalabani kuchena.
Haleluya,
Waimbie vile.
Bachaini bachaya kugenda.
Msalabani kuchena.
Haleluya, haleluya,
Wale chini baloka msalabani kuchena.
haleluya.
Unajua ni wangapi wenye huwa wanakukalia wakati wa usiku wa manane? That's why I normally say that we need to make a prayer, the midnight prayer. Sema amen. Sema amen. Maana wanapoona kanisa linatembea na kuambia, ndio sababu nashukuru sana kunipatia injili hii mchungaji. I like this. Sema amen. Nilipotoka kwa hall jana nilikuwa tu nimefurahi, nikijua kwamba hii ni mambo ya dunia. Wamejiandaa kabisa na maua wanataka waniekelee. Natoka niko na tai yangu. Sema amen. But I love it because niko na roho. Sema roho. Nikiwa pale nikasikia mzee anaita akisema, wewe unaitwa, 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 unaitwa. Kwenda kurudi namna hivi nikaambia mzee, hey, pole, mavazi yako chukua hii. Hiyo nyingine utakujia baadaye. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa liseme amen. Maadui chungu wanakonga kila pembe. Akisali huyu anahubiri namna gani? Anachambua namna gani Biblia? Anahubiri namna gani? Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya, haleluya. Ndio maana wale waandishi wa habari wakajiuliza maswali, je, mwanaume huyu ni mtu wa aina gani ambaye hawezi kujibu? Walipomjaribu, Biblia inasema akainama, akafanya nini?
Kwa kidole chake katika nchi.
Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akitaka kuandikwa kazi, anatafuta pen, pesa mingi kama hii. Kuna red na kuna blue. Sema amen. Na kuna black. Sema tu hizi color zote maana unazitambua. Sema amen. Blue inakuandika ka, sema amen. Black ni kuandika makosa ndogo ndogo. Sema amen. Na red? Oh, I like it. I like it. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu alipomulika mioyo zao na akainama chini, Biblia inasema hakuchukua kalamu, bali alichukua the spiritual pen. Amen. Akachukua Bible ya wapi? Ya roho. Sema spiritual pen. Akafanya nini?
Ai, Bwana Yesu apewe sifa.
Na akatambua kwamba vitabu ambavyo mnavyoviandika hizi diary, maana hii imeandikwa 2022 na baada ya 2022 tukiingia 23 kitabu kime expire. Hello? I don't know if you're getting this revelation. Sema amen. Kitabu kile kimefanya nini? Kime expire. Na akachukua chake cha roho na akainama chini. Biblia inasema akaandika, akaandika na kuambia leo, wacha akakuandika, wacha akaandika kwa kidole cha roho. Waliofutwa kazi wakaandikwe ndani ya kidole ambacho ni cha roho. Sema amen. Yesu akaandika kwa kidole chake
Akisema ni
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza.
oh, akawapa ufunuo, maana aliandika ndani ya roho, naye wala hawakutambua. Mimi nilipokuwa katika makao pale, waliniambia kwamba haupate, na nikaandika ndani ya roho, nikawaambia wapumbavu nyinyi, mara imeandaliwa. Na leo
I need to make a declaration to you. Somebody shout amen. I need to make a declaration to someone today. Amen. Nataka nitoe declaration. Declaration kwa Kiswahili nini kigapi? Upepo. Ni nini? Mtu aniambie. Sema amen.
Maana leo Roho wa Bwana amenipatia.
Hebu soma Isaiah 61. So, chapter. Hello?
Bwana Yesu apewe sifa. Maana nilipokuwa ninatoka makao makuu nikisema Bwana, you are the living God. Maana ndani ya ibada hata kama nitaenda nje lazima nirejee, maana niwatambulishe he is the living God. Trust God today.
Someone is going to get the change. Mtu anaenda kupata mabadiliko leo. Kuhakikisha. Amen. So, oh, imeisha.
Isaya 61 kuanzia penyewe. Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana.
Oh, nikiwa njiani, wacha nikupatie ufunuo kwa ajili ya hicho kitabu. Nilikuja kama nimekanyaga mashini ambayo Mungu amenipatia.
Nimeweka watu 8 na nikajua kwamba wote they are under me, niko juu yao. Nikajua kwamba I received the revelation. Biblia ikiniambia inasema Roho wa Bwana akanizungumzia, akaniambia kwamba wewe niko pamoja na wewe. Sema Roho wa Bwana yuko pamoja nawe. Sema amen.
Si masomo hiyo mzuri sana mami.
I got that. Amen. Nilipata hayo. Maana unajua sometimes unatembeanga kubali kuwa na maadui. Because sometimes the enemies, they are making your life to be strong. Sema amen. Kubali kuwa na maadui mama. Usiwe tu kila wakati unalia machozi. Urutiramarika, hakuna mama yako hapa na baba yako. Sema amen.
Maana utamu wa yule adui
ni kuona wewe ukitoa machozi. So unapotoa machozi unamuinitiate. Unampigia kura. Sema amen. Na ukipigia mtu kura si anashinda. Si ndio kweli? Sema amen. So ukitoa machozi unapigia nani kura? Unapigia nani? Adui. Enemy. Sema amen. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So sometimes accept to have enemies. Kubali kuwa na maadui. Sema amen. Na mimi nataka niongee na mtu mwenye amekubali kuwa na maadui. Usiwe tu mtu wa kulia. You need to stand firm.
Niliposimama imara nikawa tayari,
nikapata ufunuo. Oh,
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Isaya alizungumza maneno haya katika mji ule ukiwa umetawanyika, akawaambia kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu. Nami mchana wa leo nimekuja kuzungumzia habari njema. Roho wa Bwana ameshuka, jinsi vile Yesu aliandika na kidole chini akisema ya kwamba ndiyo mmekusanyika nyinyi wazinzi, nyinyi watu wabaya, nyinyi waganga, ili muangamize huyu msichana, ili muangamize huyu kijana. Ninaandika tena, yule asiye na makosa aanze kumkamata, yule asiye na makosa aanze kumrushia upanga, aanze kumrushia mawe. Nataka nikuambie leo, wacha
Roho wa Bwana asimame juu yako. Wacha Roho wa Bwana asimame juu yako. Na kidole kilichoandikwa.
Amen.
Inama chini.
Inama chini. Inama chini. Kidole kilichoandika, anza kuandika, anza kuandika. Hata kama ni mume alienda, anza kuandika, sema ni wangu. Hata kama alichaguliwa, hata kama alipokonywa kutoka mikono mwako, anza kuandika. Hata kama ni kazi ilienda, anza kuandika, maana hiyo ni bairo ya roho ambayo haifutiki. Sema jina lake, tamka jina lake, tamka jina lake ukiandika chini, maana ni kitabu cha roho na kitakuwa hata milele. Hata kama ni kazi, andika sasa, andika sasa, andika sasa, andika dada, andika mzee, andika kijana, maana Roho wa Bwana yu juu yangu, niwatangazia, ninatangaza sasa, yule mzee wacha rejea, yule mama wacha rejea. Endelea kuandika, endelea kuandika, haitafutika, haitaondoka. I declare today, I declare today, ile kazi iliyoharibika, ile kazi iliyoharibika, andika tena, andika tena, andika tena. Kidole cha Bwana kiliandika, kidole cha Bwana kiliandika, kiliandika, kiliandika. Andika sasa, andika sasa, andika sasa, right now, right now, right now, because the Spirit of the Lord is upon me today. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Somebody shout amen. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Kidole kile kinaandika upya. Kazi iliyopotea unaandika upya. Kazi iliyopotea unaandika upya. Mchana wa leo inaandika upya, inaandika upya. Boma iliyovunjika inaandika upya. I'm fixing today. Maana Roho wa Bwana yuko juu yangu. Shout amen.
Hebu sikia. Kuna mtu ambaye anaumwa na mgongo, mtu anaumwa na miguu, mtu anaumwa na tumbo, homa kataribo sende kitasaka, mtu anaye
Katika mwili alikuwa mtu wa afya nzuri, lakini sasa anatatizika. The Bible says yule mwanamke alikuwa na afya, lakini analetewa Yesu ili kwamba amwangamize, but him himself he declared a big no. I'm going to declare a big no. Katika ile magonjwa, I'm going to declare a big no. Katika ile usinzi, I'm going to declare a big no. Ile roho ya kukataliwa, I'm going to declare a big no to someone today.
Shukamando ribasai. Chukua hii. Someone here today. Kuna mtu mahali hapa. Ni Nyasaye. Nataka niombe. Nataka niombe. Malize hiyo kitabu. Nataka niombe. Oh, I feel like setting someone free. I feel like opening someone today. Biblia inasema ya kwamba Paulo alipokuwa gerezani, kanisa likaomba na minyororo zenyewe zilikatika. All chains, all chains, all chains, minyororo zote na katoribisi na kumaribasaka, minyororo zote homakataribasaira zinataka zikatike. All chains, all chains.
7. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Akaandika because hiyo pen haitawahi toka. The second time it was a declaration to show that hiyo maandishi haitawahi toka. Nataka nikwambie leo, ulifutwa kazi kwa sababu ulivunja chuma. Ulifutwa kazi kwa sababu uliiba mbao. Ulifutwa kazi kwa sababu ulimwaga sabuni ya mdosi. Ulifutwa kazi kwa sababu ulimtusi mkubwa. Nataka nikwambie leo, kidole kile cha Yesu kilikuandika upya. Nataka nikwambie, wanashangilia kwa sababu uko nje ya kazi. Kidole cha Bwana kimeandika upya katika mwezi wa tatu, katika mwezi wa tatu, mwezi wa tatu inawashiria kwamba the third day, siku ya tatu ambayo Yesu alitoka kaburini akisema imekwisha, ndio mwezi wa tatu. We need to declare today, mwezi wa tatu, we need to declare today, kazi ambayo ilikuwa imefungwa tunataka irejee ndani, tunataka turejeshe upya biashara ambayo iliyoharibika, tunataka turejeshe upya, maana Yesu yeye mwenyewe aliandika.
Nawe mwalimu wangu milele, Roho wa Bwana, mwalimu wangu, Roho wa Bwana nawe.
Mwalimu wangu milele, Roho Bwana nawe, mwalimu wangu
Hey. Roho wa Bwana.
Hata kama wanakuchekelea jinsi vile unavyokaa, kubali Roho wa Bwana akasimame.
Roho wa Bwana nawe.
Makanoirisiki nanoni katosimana basaka mwalimu wa
Roho wa Bwana nawe.
Hata kama wanakuchekelea, nataka nikuambia kicheko chao itakuwa ni hasira kesho, because we need to make a declaration. Just step forward before I pray.
Songa mbele kabla sijaomba. Ulikuwa na kazi ukafutwa, haijalishi ulifanya makosa ama haukufanya makosa. The major thing, you are jobless for now. Ulikuwa na ndoa ikaharibika, haijalishi ulikuwa na makosa ama hapana, but the major thing, you are ndoaless.
Kidole cha Bwana kikaandika mara ya pili. For declaration, it shows that hayatawahi futwa tena. The name of Jesus. Inua mkono wako juu.
Mlinzi wangu milele, Roho wa Bwana nawe, Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
Bwana nawe,
Roho wa Bwana nawe, oh,
Roho Bwana nawe, mwalimu wangu.
hey.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for a wonderful day. The third month of the year, we are talking about the sixth day, because you are the one who invented this day. Before you, Almighty God, we are descending for you to ascend. Tunashuka Baba ili ukaweze kujiinua. Tunaanguka Yesu ili ukaweze kutuinua. Watoto wa kike na wa kiume wamekusanyika, wamesikiza injili ambayo imegusa mioyo zao, jinsi vile Yohana alivyozungumza akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Mimi nazungumza nikiwa kwenye madhabahu ya Mkuu. Kazi zilizokuwa nzuri zimeharibika, ndoa iliyokuwa inapendeza sio ndoa tena. Mzee aliyekuwa msaidizi mkubwa katika boma hayupo tena. Baba, walipokuletea ili utoe uamuzi, uliandika chini, uliandika chini, uliandika chini. Father, uliandika chini. Nimesimama tena Bwana kwenye madhabahu nikitambua bila wewe Yesu hatuwezi. Uliandika mara ya pili kwa sababu ya ugumu wa mioyo zao. Father, I'm declaring today. I'm declaring today. Ndugu huyu kazi yake imeharibika, ilimsaidia kwa jamii yake, ilimsaidia kwa boma lake, ikamsaidia kwa kujimudu, lakini kwa sasa he is jobless. I mighty God, I'm going against that because that was a weapon for enemies. Ilikuwa ni mishale ya silaha za maadui. Hawa wapendwa wakalia ambao wamesimama mbele yako Baba. Yohana akiwa kwenye kisiwa alizungumza, na ni wewe ulimkubalia. Baba, nikiwa ndani ya madhabahu nazungumza, maana wewe umenikubalia. Kidole ambacho kilichoandika nawaandika tena, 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 nawaandika tena. In the name of Jesus. Furaha watu hao wakajimudu, Bwana akawainue kuhusu zile kazi, hata kama ni ngumu, haiwezekana. Baba, kwako inawezekana. Baba, kwako inawezekana, maana kanisa limekubali. Hata mimi niko na imani Bwana umekubali. Ndugu huyu arudi kazini, nasema arudi kazini ili tuaibishe shetani, tuaibishe ibilisi, tuaibishe adui, adui ile shetani Mamlaka mbele zetu. Yesu, pita katikati,
Jinsi vile uliingia katikati ya pita katikati ya mji wa Misri na ukatenda muujiza. Baba, naombea hata wadada wapendwa ambao ndoa zao zimeharibika, na siku moja katika mwezi huu ndoa zile zikarejea, na ninatangaza amani, na ninatangaza amani.
Zile ndoa ambazo zimekosa amani, natangaza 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 amani.
Maana wewe ni Bwana. Yesu ukaonekana, Mungu wangu ukaonekana. Hata biashara zilizoharibika, Yesu ukatume wateja, na mteja wa kwanza ni wewe, mteja wa kwanza ni wewe. Wanaosimama wakitafuta kazi, Yesu kawapatie kazi, maana wanatafuta kwa sababu hawaoni. Mungu afungulie macho wakaone kazi,
Nawe fungua njia za kazi ili kazi zipatikane. Vandu abo bahinjire, vandu abahinjire, banyore mishahara, banyore mishahara, balete fungu la kumi, bihonye maisha yao, kwa maana wewe ni Mungu. Jidhihirishe kwa maombi haya. Kama wewe uliandika kwa kidole, nami nimeandika kwa kidole sasa. Nimefuta umasikini, nimefuta kilio, nimefuta njaa, nimefuta uzinzi, nimefuta kuhangaika, nimefuta kutokuwa na amani. Natangaza upendo, natangaza ushindi katika taifa hili letu la Kenya. Roho ya njaa na roho ya ukame haina mamlaka.
Yesu, inuka na ukatende muujiza. Hata wadada wote uko mahali hapa nimeombea, vijana wote uko mahali hapa nimeombea, wote wako nje nimeombea. Sijaomba Yesu ukaweza kugusa. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Pigia Yesu makofi. Oh, Bwana nawe mwalimu wangu, fanya namna hii.
Mwalimu wangu milele, Roho Bwana nawe, mwalimu wangu,
Roho wa Bwana Ye, Roho wa Bwana nawe.
mwalimu wangu milele,
Hata kama uko na njaa, ukiimba ulinishere tawe, imba na sauti nzuri, sauti ya upendo, sauti ya furaha.
Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Ye, Roho wa Bwana nawe.
mwalimu wangu milele,
Ai, imba kwa sauti ya amani, sauti ya furaha, sauti ya mapenzi.
Bwana, mwalimu wangu milele,
Ye, Roho wa Bwana nawe.
mwalimu wangu,
Hata yule anayehisi ni mgonjwa, imba tu ukiweka mkono, maana hiyo ni furaha
Ya kwamba umepona.
wangu milele,
Ye, Roho wa Bwana nawe.
mwalimu wangu, Roho Bwana nawe, mwalimu wangu milele,
Fanya mikono yote.
Roho wa Bwana nawe.
mwalimu wangu,
Ai, imba, imba, hata kama sauti haitoki, hata kama uko na homa,
Ye, Roho wa Bwana nawe.
mwalimu wangu,
imba na furaha, maana kale kama hapa na amani lazima karudi. Yule mlozi ana amani, lazima akurudishe.
Roho wa Bwana nawe.
Imba hata yule supervisor sasa tunamchokora, lazima kupigia simu.
Roho wa Bwana nawe.
Yeah! Tunataka tusukume sasa. Roho wa Bwana.
Ye, Roho wa Bwana nawe.
Mwalimu milele, yeye aliyekiandika kwa kidole na anakuandika tena.
Ye, Roho wa Bwana nawe.
Yeye aliyekufuta tunaandika na kidole chako katika jina la Yesu.
Ye, Roho wa Bwana nawe.
Twende Twende wote, twende wote. Roho wa Bwana, uponyaji sasa unashuka katika mwili. Roho wa Bwana na uwe. Mpaka uponye kajasho, kajasho kebaba kaingia ndani ya mwili, ishara ya uponyaji, ishara ya uponyaji. Roho wa Bwana na uwe. Ishara ya uponyaji ndani ya mwili, ishara ya uponyaji ndani ya mwili, ishara ya uponyaji. Roho wa Bwana na uwe. Jasho kebaba sasa, itisha raha shuka. Roho wa Bwana na uwe. Imba kwa sauti. Roho wa Bwana na uwe. Biblia inasema walipokuwa ndani ya ile nyumba wakazungumza na Roho, wakachanganyikiwa jinsi vile Roho alivyokuja. Roho wa Bwana na uwe. Ima, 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 ima. Ima kama ndama, ima kama ndama, ima kama ndama. Roho wa Bwana na uwe. Wow! Mwalimu wangu milele, remakatolebe, makatolebe saka. Roho wa Bwana na uwe. Roho wa Bwana, wacha kacheza sasa, wacha katembea, fungua roho. Roho wa Bwana na uwe. Rejesha roho, rejesha roho, rejesha roho, rejesha roho, makabaka. Roho wa Bwana na uwe. Nataka nione akishuka, nataka nione akishuka. Akishuka Baba, kwa uponyaji. Roho wa Bwana na uwe. Inua, imba. Shout, shout, shout. Imba kwa sauti, imba kwa sauti. Roho wa Bwana na uwe. Mwalimu wangu ni Roho wa Bwana na mwalimu wangu ni Yesu Roho wa Bwana na uwe. Mwalimu wangu ni Roho wa Bwana mwalimu Yesu Roho wa Bwana na uwe mwalimu wa maka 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 tete tete mwalimu wangu mimi Yesu Roho wa Bwana na uwe. Yesu Roho wa Bwana na uwe. Roho wa Bwana na Baba mwalimu wangu Yesu Roho wa Bwana na uwe. Naona Roho akishuka, naona Roho akishuka. Mwalimu wangu Yesu Roho wa Bwana na uwe. Hapo chote naona Roho wa Bwana kama mchana wa leo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Mwalimu wangu milele.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. Thank you, mighty Jehovah. Because the Son of God.